Mnamo tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka 2018, nabii wa Mungu Prophet Clear Malisa alitabiri juu ya kuzuka kwa ugonjwa mpya barani Afrika.
I was meditating
Nilikuwa nikitafakari
and God showed me a vision.
na Mungu akanionyesha maono, na ndani ya hayo maono
And in that vision, I will see people are dying.
nimeona watu wanakufa.
People, they are dying like chicken.
Watu wanakufa kama kuku.
Doctors are running to the hospital.
Madaktari wanakimbia ofisi, wanakimbia kutoka hospitali.
They are lining in the hospital to find a solution.
Wanakimbia hospitalini ili kutafuta suluhisho.
And I will see a spirit is attacking Africa.
Na nikaona roho inavamia Afrika.
And it was attacking around East Africa and our nation also.
Na ikavamia taifa letu pia na East Africa.
And it was a new sickness.
Na hii ilikuwa ni ugonjwa mpya.
A new type of sickness.
Aina ya ugonjwa mpya.
Nimeonyesha kuna ugonjwa mpya unataka kuja. The most thing that we have
Kitu ambacho tunacho
is God, our God is speaking before disasters.
Ni kwamba Mungu anazungumza kabla ya mabaya.
You understand me?
Unanielewa mimi?
These things are very near.
Hivi vitu viko karibu.
The sickness is about to hit Africa, is about to hit our nation.
Ugonjwa unakaribia kuja Afrika na taifa letu pia.
Whatever prophecy I prophesied has come to pass.
Unabii wote naotoa huo unatimia.
I'm not prouding myself.
Mimi sijisifii wala sijivuni.
But I'm glorifying the God that is busy showing me.
Lakini namtukuza yule Mungu ambaye ananionyesha.
So right now I want us to stand up.
Kwa hiyo sasa nataka tusimame juu.
We are going to pray against this sickness.
Tunaenda kuombea juu ya huu ugonjwa.
I don't know if you understand me.
Sijui kama unanielewa mimi.
I don't know if you understand me.
Sijui kama unanielewa mimi.
Yes. God want to protect you even before the time.
Mungu anataka kukulinda wewe hata kabla ya wakati.
You understand?
Unanielewa?
Siku mbili baada ya unabii, vyombo mbalimbali vya habari ulimwenguni kote vikaanza kuripoti.
A fresh outbreak of Ebola has occurred in the Democratic Republic of Congo.
The Ebola outbreak in the Democratic Republic of Congo.
Ebola outbreak has hit the Democratic Republic of Congo.
Tumeamua kukutana nanyi tena nikiwepo na naibu waziri na mganga mkuu wa serikali. Hili jambo kwa kweli ni kubwa, na hasa kufuatia kwamba Shirika la Afya Duniani limefanya tathmini ya hatari ya kusambaa kwa ugonjwa wa Ebola nchini DRC na nchi zinazopakana na DRC. Wamebaini kwamba hatari ya kusambaa kwa ugonjwa huu kwa nchi jirani ikiwemo Tanzania imeongezeka maradufu. Kwa hiyo tumeona na sisi tuje kwa uzito huo huo ambao Shirika la Afya Duniani imeutoa kwamba tukutane na nyie wanahabari na kupitia kwenu tuweze pia kutoa tahadhari ya hali ya juu kwa wananchi hasa nchini Tanzania.